Manze, hii wiki haijakuwa fresh and that's why I'm here. I'm here to first to apologize to you guys and another thing to address this issue. Watu wamekuwa wakiuliza ni nini ina happen, but first guys,
Kwa wapenda chai, wapendao udaku, ndo hii sasa. So, do you remember this couple, the Wadosi family, the Wadosi? So, from Dominion, guys, hey, hey. Kumekuwa kukienea udaku ya kwamba this couple wamekuwa wameachana like a while now. So after kuachana wakakuja kidogo kidogo, Lena akaanza channel yake na ikaanza kubrow. So Richie akaamua, you know what, tumeachana, I don't have nothing to do with you, and aka introduce the mwingine from TZ, and that's why hapa unaona kama ako break kidogo, ameheartbreakiwa kidogo, but we don't know why, yeah? We don't know why this couple waliamua kubreak. So after sometimes ku break the relationship, Richie na aka announce kwa mtandao they are not together, and Lena naye akaanza channel yake. Richie alirudi akakuja akasema amekuwa akiona mtu mwingine Tanzania, guys, eh? Na cha kushangaza ni Richie hakumuintroduce physically, hakumuintroduce yani face, hatukuona ni nani huyo, but what we saw ni mikono. Guys, hebu niambieni hii ni introduction inakaa aje? Yani hatuoni face, we are only seeing the hearts. Guys, hey, hey, kuna chemka guys, kuna chemka. So Richie hawakusema ni nini kilituma wakosane na ni nini ilituma wakafikishana mahali hadi Lena akaanza channel yake na Richie akaenda kuanza kudate mwingine from Tanzania, guys. Hatukujua lolote, but we are still searching what happened, eh? What really happened to this couple, kwa sababu kama mnavyojua hii ni couple ambayo ina raise kids, eh? Kwa sababu si mmoja. So coming to hear that they are not together, this is something that heartbreaks fans wenye wanawafuataga kwa sababu they had their channel. So tukaanza kujiuliza ni nini iliwahappenia hawa watu kwa sababu walikuwa pamoja. So this is the thing, guys, tea iko hapa. Hawa watu walitangaza kuwa wamereunite, wamerudiana pamoja. Unataka kujua chai? Stay tuned.